Assalamu alaikum. Faida za tiba kwa kutumia Ayatul Kursi. Hebu sikiliza, yawezekana unapitia shida nyingi na kupitia video hii ikawa ni asbabu ya kutibia hayo maradhi yako. Ndugu zanguni, uchawi upo unasumbua watu, mambo ya ushirikina yamekithiri katika ulimwengu wa leo. Hakuna mtu ambaye anatafuta kazi mpaka atumie ushirikina. Hakuna mtu ambaye anaoa mpaka atumie ushirikina. Yaani ni ushirikina, ushirikina, ushirikina mwanzo mwisho. Sasa faida na tiba kwa Ayatul Kursi. Ayatul Kursi, Ayatul Kursi. Tiba. Aya hii ni kuu katika Qur'ani na ina herufi 170. Ina herufi 170 na maneno yake ni 50 tu. Pia ina faida nyingi sana ikiwemo matibabu, kinga, protection na mengineyo. Insha Allah tutataja baadhi tu kwa faida ya msomaji. Faida mojawapo, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusoma wakati wa kulala basi sheitani hatomkaribia usiku mzima mpaka mapambazuko ya alfajiri. Faida ya pili, pia Mtume amesema pia akisomewa mtu aliyechanganyikiwa kichwa, aidha kwa mashaitani, kwa kurogwa, mara 11 mtu huyo atapona insha Allah. Mtume anatuambia. Pia mwenye kutaka kumwangamiza jini aliyeingia ndani ya kiwiliwili, tena kwa uovu au kwa kutupiwa mtu huyo, ni hiyo hiyo Ayatul Kursi na mchanganyiko wa baadhi ya sura. Hasa mtu akikujia ameingiwa na jini au kachanganyikiwa kichwa na mambo mengine ya kishaitania katika mwili au katika nyumba, ama katika nyumba, waweza somea. Namba 1, adhana mara 7. Utapiga adhana mara 7. Adhana ni almaarufu, kila mtu anaifahamu. Utapiga adhana mara 7. Namba 2, Suratul Fatiha almaarufu alhamdu mara 7. Wote wanafahamu hizi mambo. Na jambo la tatu, Muawidhatain mara 7. Muawidhatain ni sura mbili za kinga ambazo ni Suratul Nas na Suratul Falaq. Zimeitwa hivi Muawidhatain kwa sababu zote zinaanza na kul a'udhu, sema najikinga. Kwa hiyo kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq. Utazisoma mara 7 7. Kul a'udhu birabbin nas mara 7 na kul a'udhu birabbil falaq mara 7. Lakini pia baada ya kusoma cha 4 utasoma Ayatul Kursi mara 7. Ayatul Kursiyu mara 7, aya ya kiti, yani kursiyu ni kiti kwa Kiarabu, mara 7. Baada ya hapo utasoma Suratu Safati mara 7. Suratu Safa ni maarufu sana, mara 7. Baada ya hapo utasoma aya za mwisho za Suratul Ashr mara 7. Suratul Ashr mara 7. Baada ya hapo jambo la mwisho utasoma Suratu Tariq, ile wasamai wa Tariq, mara 7. Aidha wamsomea mtu au wasomea nyumba ama eneo, basi tunaambiwa huyo jini ataungua kama yupo kwenye tanuri la moto. Na kama ataungua, kitakachofuatia ni nini? Atakimbia, atatoweka. Tushikamane na aya na tutafaidika insha Allah taala.